Mimi nimepata bahati na fursa ya kuishi na Dr. John Pombe Magufuli na kufanya naye kazi kwa takriban miaka 19 na nusu. Miaka 9 na nusu nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na miaka 10 nikiwa rais wa Zanzibar. Tulikuwa karibu sana na mengi sana aliyokuwa akinielezea na mengi sana niliyoyaona akiyatenda na kuyasema yenye maslahi na nchi yetu, hususan katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kati ya sifa moja kubwa alionayo basi alikuwa ni mkweli wa dhati, ni muungwana. Ukweli wake ulimpitia kwamba haogopi binadamu mwenziwe, anamwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna maelezo mengi sana ninayo leo, si siku ya kuyasema, lakini ni mtu ambaye anadhibiti siri anayosema na anayofanya, hamkhadithii asiyehusika. Wengi wanamdhania mkali, si mkali, ni kiongozi na lazima aongoze kwa misingi ya haki na usawa. Ameyafanya haya kwa vitendo, wengi wetu tumeyaona, wengi wetu tumeshuhudia katika matukio mbalimbali. Alikuwa anaweza kuona mbali zaidi. Siku hizo watu wanasema uoni. Tukio kubwa nalokumbuka mimi la namna gani anaweza kuona mbali, siku alionialika nilipokuwa makamu wa rais, tukaizindue kwa maana kuifungua barabara inaanzia pale pale Tegeta kwenda Bagamoyo. Na nakumbuka nilikuwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Kikwete siku ile, yeye alipokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, akaninong'oneza jambo, mwanzo sikumwamini. Akaambia, naona barabara hii, barabara hii itafika mpaka kusini, itakwenda mpaka kaskazini, tutakwenda kaskazini na kusini kwa teksi. Mimi nikashangaa, itawezekana? Akaniambia, na mzee Mkapa ashamwambia. Juzi nilikuwa Lindi katika uzinduzi wa ujenzi wa barabara la daraja la na Mbwemkuru na Ngurukutu, nikamwambia hivyo tutakwenda kwa teksi. Nadhani imetokea sasa, ni kweli hii. Ni jitihada zake